Karibu mtazamaji katika episodi ya 7. Kama unavyofahamu, 7 ni namba kamilifu. Tunaendelea na mfululizo wa episodi hizi zinazosema Injili katika muktadha wa mito, vijito na visima. Tutaangalia nini tunajifunza katika mto huu unaotiririka. Tunajifunza nini katika mto unaotiririka? Leo hii tunaenda kumwangazia shujaa wa imani Elijah. Mungu anamtafuta Elijah leo. Kati ya wanaume Mungu anamtafuta Elijah. Kati ya wanawake Mungu anatafuta mtu mwenye roho ya Elijah. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru wewe uliyeumba mito katika bustani ya Eden, uliyeumba mto Yordani, ukaumba mto Naili, naam hata hichi kijito. Tunakushukuru kwa kielelezo cha maji yanayotiririka, maji ambayo ni simbo, ni ishara ya Roho Mtakatifu. Tunakushukuru ewe Mwenyezi Mungu. Asante Yesu, tunapoendelea uwe pamoja nasi. Wapendwa, tu katika kijito kinachotiririka. Yesu alipokuwa Yordani alikuwa kwenye kijito kinachotiririka, simbo, ishara ya Roho Mtakatifu. Israeli kabla ya kuingia Kanaani ya duniani walivuka mto unaotiririka kwa muujiza. Leo na sisi kabla ya kuingia katika Kanaani ya mbinguni tunataka tuvuke mto unaotiririka, yaani Roho Mtakatifu. Sasa tusome Wafalme wa Pili fungu la 6 hadi la 12. Tunakutana na Elijah na Elisha. 6 inasomeka, Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo, roho yako ishivyo, sitakuacha. Bwana anahitaji watu wenye imani king'ang'anizi. Unamng'ang'ania Yesu, humwachii Yesu mpaka akupatie Roho Mtakatifu. Sitakuacha. Basi wakaendelea mbele watu wawili. Basi watu 50 wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali. Hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya akalitwaa vazi lake juu akalikunja. Eliya akalitwaa vazi lake akalikunja, akapiga maji, Yordani ikapasuka, wakavuka. Bwana, endelea kusoma. Wakavuka. Eliya hata ikawa alipokwisha, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, nakuomba sema maradufu ya roho yako iwe juu yangu. Akasema wakavuka Yordani, Elijah na Elisha. Alafu alipovuka akamwambia, sasa omba lolote. Elisha angeweza kuomba, Mwenyezi Mungu nipatie niwe mkuu wa chuo cha manabii. Mwenyezi Mungu nipatie nimiliki nusu ya Israeli. Elisha kwa hekima akaomba roho, akaomba roho ya Eliya mara mbili. Leo watu hii ukiwaambia nikuombee nini? Oh, naomba nipone, nifaulu shule, karo, Somo la mwisho leo hii hataki kuomba roho ya Eliya mara mbili, tunataka tuombe roho ya Eliya mara 70. Vita ya kiroho ni kubwa sana, hautaki kuomba mara mbili, mara 70, ili tuweze kufanya kazi mara 70 zaidi ya Elisha, mara 70 zaidi ya Elijah, mara 70 zaidi ya Paulo. Ndugu yangu mtazamaji wa MFARIJI TV, omba vitu vyema katika vijito. Mambo haya yalifanyika katika sehemu inayotiririka maji. Baada ya kuvuka hapo, Elijah alichukuliwa na gari la moto hadi mbinguni. Mtazamaji wa MFARIJI TV, bila ubatizo wa Roho Mtakatifu hauwezi kuchukuliwa na gari la moto kwenda mbinguni, haiwezekani. Na ndiyo maana shetani anahakikisha watu wahubiri Injili, lakini wasimseme Roho Mtakatifu unaopewa kwa Yesu. Kama maliza somo letu la leo, ubarikiwe, ujazwe na Roho Mtakatifu mara 70. Kila laheri katika jina la Yesu, amen.